Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay ni kwamba siri imeonekana kuvuja, manake kila kitu kimekuwa hadharani na watu wanazungumzia kuhusiana na kapo yao ambayo inaonekana kutrendi majuma kadhaa yaliyopita. Sasa bila kupoteza wakati, mimi ngoja ni jump kwenye update ya leo ambapo Omah Lay ameweza kumfuata Tanasha Donna Oketch na unaambiwa kwamba Omah Lay bwana, ni kitu ambacho kimeonekana ni kwamba amemisi Tanasha Donna Oketch na ameweza kuweka video fulani. Hiyo video ikionyesha akiwa pale 254 kwenye hoteli moja akiwa pamoja na ndugu zake wakiwa pamoja kwenye hiyo hoteli. Sasa tunaona kitu ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba Omah Lay bwana kutokea pale nchini Nigeria ni kwamba inaonekana kuna fununu ambazo zinasemekana kwamba Diamond Platnumz labda pengine mbioni kurudiana na Tanasha, na unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha ni kwamba lolote linaweza kutokea. Sasa basi, kilichotokea ni kwamba Omah Lay ameweza kuweka hiyo video kupitia ukurasa wake kwa Instagram, na tunaona kabisa hata timu Zari na timu Tanasha na wenyewe pia wameonekana kabisa kuzungumzia kuhusiana na issue hiyo. Sasa basi, ni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi tunaambiwa kwamba hakuna cha ndoa wala cha nini, yeye pamoja na Zuchu. Sasa team Tanasha akaandika kwamba Oma is back. Omah Lay is back, maana yake ni kwamba atakuja. Sasa mmoja kaandika I think ni TBT throwback, mmoja he's missing Kenya, mwingine kaandika Omah Lay all the way, all the way, maana yake yupo kule nchini Nigeria. Mwingine anasema kwamba this TBT and we shouldn't post Oma, let's just focus on Tanasha alone on and her EP, and hey, she finally followed kwa Uncho, we going Hollywood musical. Mwingine kaandika kwamba hii video ni ya muda mrefu, lakini tu focus katika EP ya Tanasha Donna Oketch, na sasa hivi maana yake amemfollow Quavo Uncho, maana yake inaonekana kuna siku ataelekea kule nchini Marekani. Mwingine kaandika kwamba please don't make me scream since when? Tangu lini? Tangu lini ikawa hivyo? Mwingine kaandika kwamba calm down sweetie, the thing is that dream may come true. Mwingine kaandika kwamba thanks for tagging, I believe Tanasha is on international level. Honestly, which is the best of for her. This Niger guy, I'm sorry to say he's still starting. Our lady needs a grown up. Kwamba nadhani ni vizuri sana Tanasha Donna Oketch kwenda katika level za international, na Quavo Uncho ni mtu mzuri sana kwake, na inawezekana huyu mtu kutoka Nigeria samani kusema kwamba atatumika kama level ya kuweza kwenda juu kama daraja. Mwingine sasa I'll be tagging him Quavo until he sees her, kwamba nitaendelea kumtagi Quavo mpaka amuone Tanasha. Mwingine kaandika kwamba you are right, Oma is good musically, we love him but we want a Quavo or an equivalent. Manake Omah Lay ni mtu mzuri sana na inawezekana kabisa kwamba ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ni mtu muhimu sana kwa Tanasha, lakini tunamtaka mtu kama. Kwa hiyo sasa ni kwamba kutokana na zile video pamoja na zile picha zikimuonyesha mzee mzima Omah Lay pamoja na Tanasha wakiwa katika hoteli pale 254, ilikuwa ni bonge moja la surprise, lakini pia kwake yeye Omah Lay ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu tunaona yeye yuko single, kwa hiyo amempata mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine wanaelewana vizuri na wanafanana. Nikisema wanafanana maanisha kwamba hata tabia pia wanafanana. Sasa tunaona yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti hiyo video ikionyesha akiwa na washikaji zake akiwa ndani ya hotel room, na tunaona kabisa hiyo ni hoteli ambayo alikuwa pamoja na Tanasha pamoja.
au sio? Kwa sababu tunaona hao ni wasanii ambao pia wanashirikiana katika mambo mengi sana. Kwa hiyo licha ya kwamba wana date kama inavyozungumzwa na wengi, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch anahitaji startup, anahitaji Omah Lay aweze kumshika mkono ili kuweza kufika kule mbali anakotaka kufika. Na isitoshe tu naweza kusema kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha naweza kusema kwamba wako katika good terms, yani wanaelewana sana, na tunaona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni kizuri kama wanaelewana, kwa sababu wana program nyingi sana. Kwa hiyo licha yeye kuelekea kule nchini Nigeria, inaonekana amepamiss Kenya, na inawezekana akafanya jambo zuri sana tu ambalo litaweza kufanya aweze kwenda mara kwa mara kule nchini Kenya, kwa sababu tunajua kule nchini Kenya ni sehemu ambapo kwanza amepata mashabiki wapya, lakini pia tunaona Kenya ameweza kufanya kitu kikubwa, amefanya show ile ambayo kiukweli inaonekana kabisa kwamba alijaza sana, na tunaona alipojaza hiyo show tunaona kabisa kwamba watu walienjoy sana kuona Omah Lay akiwa katika show, au sio? Na tunaona crowd iliweza kujaa kweli kweli, na tunaona hadi mashabiki waliweza kuruka na pia kwenda kumkumbatia katika jukwaa, katika stage. Tunaona kabisa kwamba anafanya vitu vizuri, lakini pia tunaona washikaji zake nao pia wameonekana kumsapoti. Kwa hiyo tunaona kabisa watu wameonekana kufurahia ujio wa Omah Lay pale nchini 254. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kabisa kwamba inawezekana akarejea tena pale nchini Kenya. Tunaona watu walienjoy sana hiyo show. Sasa tunaona aliweza kufanya show Uganda, aliweza kufanya show Kenya na pia akarejea kule nchini Nigeria. Kwa hiyo sasa hivi tunaambiwa kwamba inawezekana hivi karibuni akaweza kupanda gari na pia kuweza kuelekea nchini Kenya. Na Kenya bwana, isitoshe kuna bebi wake Tanasha Donna Oketch, na pia inawezekana kabisa katika hiyo show inawezekana kabisa kwamba watu wamemiss tena ladha ya Omah Lay. Sasa ni wiki 6 zimepita bwana. Ni wiki 6 zimepita. Tunaona watu wanasema wanamkubali sana, wanamkubali sana Omah Lay, na mmoja kaandika boy alone, anapenda sana hii ili neno boy alone. Mwingine kaandika my bad influence, mwingine akaweka hapa fire, mwingine akaja hapa akaandika Stanley, sijajua anamuita Stanley yupi. Mwingine anasema kwamba boss you are one in a million bro, kwamba wewe ni mmoja katika mamilioni. Mwingine akaandika kwamba young and in charge, love you king, keep it purple. Keep it purple. Mwingine akaandika swala lingine hapa akasema you are vibe too much. Mwingine akaweka hapa emoji ya love akimaanisha upendo. Kwa hiyo inawezekana kama amemiss Tanasha ndio maana ameweka hiyo video. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share,